Waziri Opiyo Wandayi. Inavalishwa
Haya, ODM! ODM! Kiongozi wa chama Mheshimiwa Senator Dr. Oburu Oginga, naibu wa kiongozi wa chama Governor Simba Arati, mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Governor Gladys Nyasuna Wanga, mwenyekiti wa chama wa Busia Governor Daktari Otuoma, Governor wa Kakamega Governor Fernandes Barasa, Governor wa Vihiga rafiki yangu Wilbur Ottichilo, wabunge wakiongozwa na mbunge wa Teso North rafiki yangu Oku Kaunya, na viongozi wote, hamjambo tena. Mimi sitaongea mengi. La kwanza kabisa nataka nithibitishe ya kwamba mimi ni mwanachama wa ODM sugu. Lazima ijulikane ya kwamba mimi ni mwanachama wa ODM. Na la pili, mimi kwa wakati huu nafanya ndani ya serikali kuu kutokana na uamuzi wa chama cha ODM na pendekezo ya baba hayati Mzee Raila Amolo Odinga. La tatu, nataka kutambua ya kwamba chama cha ODM kwa wakati huu kinafanya kazi pamoja na chama cha UDA kulingana na ile memorandum of understanding, ile 10 point agenda. Lakini tukiendelea mbele, mimi naunga mkono uamuzi wa chama cha ODM kuanzisha kirasmi mazungumzo na chama cha UDA ndio to form a pre-election coalition agreement. Tukiendelea mbele, hii dunia yetu hii, chama chochote cha kisiasa kinaundwa kwa sababu, kwa nia na madhumuni ya kuunda serikali, na ODM vile vile kiko na nia ya kuunda serikali either on its own or in coalition with other political parties. Even the most prominent, one of the most prominent parties on this continent, the ANC of South Africa, kwa wakati huu iko kwa coalition na wapinzani wao wa Democratic Alliance. Kwa hivyo coalition is the way to go, and I support the decision of ODM to move forward in a structured manner. Finally, la mwisho ni kwamba chama chochote ambacho kinahitaji kugrow au kwenda mbele lazima kiwe na nidhamu ndani yake. Chama ikishafanya uamuzi, ni jukumu la kila mwanachama regardless of who they are to support the decision of the party. Kwa hivyo mimi nawatakia heri na baraka wananchi, wanachama wa Busia wa ODM na wanachama wote wa ODM, nikiunga mkono kiongozi wetu wa chama Daktari Oburu Oginga aendelee kuongoza chama kwa mazungumzo na kuendesha chama iende mbele. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Thank you very much.